Who is single mother?
Mimi nataka kujua nini maana ya single mother.
Single mama ni mwanamke ambaye analea mtoto peke yake bila ya baba. Huyo ndo single mama.
Na mimi naomba nisimame upande wa masingle mother.
Nicole, unamwambia nini ambaye ya tuko naye kuanzia mwanzo mpaka dakika hii na bado hajasubscribe channel yetu?
Naambia msisahau kusubscribe ili uweze kuweka notification hapo inakuja tukiupload tu video mpya.
Yaani wae jamani,
Like na kucomment, wewe unafikiria nini kutokana na mada ya leo?
Yes, it's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida jamani, nilikuwa kimya kwa muda mrefu sana sababu ya kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo alhamdulillah tumeweza kumaliza salama kabisa saumu yetu. Tumeshereheka sikukuu kwa usalama kabisa, na leo tumerudi tena kikaangoni. Najua mna maswali mengi sana mnajiuliza, kwa sababu leo niko na sura ambazo pengine hamjazoea kuziona mahali hapa. Je, kuna jambo gani ambalo limewafanya wafike kikaangoni? Naomba utulie hapo tujue nini ambacho kinafuatia. Kabla sijaendelea, basi watajitambulisha, watawasalimia, then tutajua nini ambacho tupo nacho. Ndugu zangu, tuseme wabillahi taufik. Karibuni sana.
Amen. Shukran sana, shukran sana.
Okay.
By the way, mimi bwana nafahamika kama Chike, lakini jina langu halisi mimi naitwa Brighton.
Brighton, karibu kaka.
Yeah, sure.
Asante sana kwa kufika hapa. Kwa majina mimi naitwa Ismail almaarufu Kiulizo.
Ndio,
Nitakuwepo hapa mwanzo hadi mwisho.
karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Dada yangu amecheka jamani. Anapenda kufurahi. Anaitwa nani? Mimi nitasema Nicole, wewe unajua sana kuita jina lake. Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Nicole, sio Nicole.
Nicole. Karibu dada yetu. Naona uko happy.
Kwa majina naitwa Irene, social media Ngoi. Wengi wananifahamu kama Nicole.
Sawa sawa. Jamani, leo tuko na jambo kubwa sana, na jambo hili jamani, nafikiri ndugu yangu bwana Chike, nikuite Chike, nikuite Brighton. Watu wamezoea kumsikia akiwa anaitwa Chike. Nafikiri unaweza ukaliweka wazi zaidi hili jambo, au unalielewa zaidi kuliko mimi. Nimewaza kitu kama hicho, so unaweza ukatufungulia mada ambayo tuko nayo au ukawaeleza pale watazamaji kwamba ni jambo gani ambalo tutakuwa tunadili nao zaidi leo.
Okay. Jamani, ndugu zetu, sisi tuko hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Inawezekana ndugu yetu tumemzoea kwenye mambo ya kashikashi, lakini leo yuko tofauti kidogo. Inawezekana leo amekuja na kitu ambacho ni bora na cha kuentertain watu, lakini pia kinatuelimisha. Leo tuko hapa bwana kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya masingle mother, sio kwa ubaya, lakini tunataka tujue changamoto gani ambazo anazipitia, na tuko na dada yetu ambaye ni kama mgeni wa hiki kipindi, tutapigana story mbalimbali, so make sure tu wewe hauchezi mbali na akaunti ya Zompa, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza, tutajua. Ukimwangalia udada wewe unahisi ni single mother au sio single mother? So stay hapo hapo, utasikia mengi sana kutoka kwa dada yetu Nicole.
Stay. Nicole, jamani, kama alivyosema ndugu yangu hapa bwana Chike, swala ambalo liko mezani kwamba tutazungumza kuhusiana na single mother, kwamba kwa nini tuna single mothers wengi sana mitaani, pengine changamoto itakuwa yani nini source ya haya mambo kuendelea kuwepo, sababu kuu ni nini single mothers kuongezeka? Maana tumesikia tukikutana na mdada ambaye ana mtoto mmoja maybe unakuta anaishi naye, lakini baba yake tushaachana bwana, nakuaje? Hii kitu imetokea sana. Ni sasa ndio tupo hapa tunajadiliana na wewe mpenzi mtazamaji, kwenye comment hapo utatuambia kile ambacho wewe unahisi kwamba ni sababu gani inapelekea single mothers
Ongezeko la single mothers Yeah, sure.
wanakuwa wengi. Hiyo ndo mada ambayo tuko na. Nafikiri kabla tujaendelea, bwana Kiulizo, unaweza ukatia neno juu ya mada ambayo tuko nayo hapa.
Mada ya leo ni nzuri sana.
Ndio.
Na mimi naomba nisimame upande wa masingle mother. Mimi nadhani masingle mother kuwa wengi sababu ni mahusiano, ndani yake kuna siri nyingi, na hizi siri ndizo zinazopelekea masingle mother kuwa wengi. Labda ni hivi, labda tuelezee kidogo. Unajua sasa hivi wanawake wamekuwa na elimu sana, Ya tofauti na zamani, mwanamke akiachwa atalia au atapigwa, ataenda kwao, ataambiwa arudi kwenye mahusiano. Lakini masingle mother anaona why aendelee kuteseka katika mahusiano hali ya kuwa anaweza kufight, anaweza kupambana kwa ajili ya mwanaye. Wanaamua kumove. So wana move sio kwa ubaya, ni kwa sababu ya kujipambania. Nadhani hii pia ni elimu. Mimi nipo upande wako.
Kwa hiyo bwana Kiulizo, unazungumza kwamba wewe uko upande wa single mothers na amesema kwamba siku hizi wameelimika sana, kwamba ndio maana
Yeah.
Hawalii tena.
wanakuwa single mother ama
Kiulizo bana, yeye mimi nilichomuelewa Kiulizo, yeye ameamua kuwatetea ma single mothers.
ama umeelewaje ndugu yangu?
Unajua, yaani hajataka kuwakandia. Na sisi tunataka tujue kwa nini inakuwaje kuwaje mpaka mtu anakuwa single mothers. Unajua kuna wengine hawajui hata nini maana ya single mother. Kwa mfano, mimi nataka kujua nini maana ya single mother. Inakuwaje mtu mpaka unakuwa single mother? Kwa vile dada si tunaye hapa, atusaidie.
Ya, atatufafanulia vyema single mother ni nani?
Yes.
Who is single mother?
Tupe maana ya single mother.
Single mama ni mwanamke ambaye analea mtoto peke yake bila ya baba. Huyo ndo single mama. Lakini pia kuna single baba, baba ambaye analea mtoto peke yake ameachiwa na mwanamke wake, kama ni mke wake, kama ni mwanamke tu wamezaa and then wakagombana wakashindwa kufix pamoja ili kulea mtoto hivyo.
Na okay. Hivyo unahisi kwa nini ongezeko la single mothers sasa hivi ni kubwa au linakuja kwa kasi sana?
Ni kwa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano. Mahusiano mengi kushindwa kudumu ndo inasababisha kuwa kwa single mama wengi ama single baba wengi.
Aha. Wewe sasa hivi ni binti, si ndio? Ambaye hauna mtoto, sio?
Yeah, sina mtoto.
Ila si una mahusiano?
Yeah.
Una muda gani kwenye mahusiano yako?
Kacheka.
Anacheka.
Swali la Chike limekufurahisha sana. Amekuuliza una muda gani kwenye mahusiano yako?
Sijui.
Haujui?
Kwa nini hujui? Kwa nini hujui?
Si basi tu yani sijui.
Okay, sawa. Mna muda mrefu, mna muda mfupi?
Tuna muda tu.
Muda.
Muda upo.
Aha.
Na vipi kwa unavyoona katika hali yako, je, kuna hali ya wewe baadaye kubakia kuwa single mother na yeye akabaki, ama yeye kubaki single daddy, ama mpaka ndoa?
Hapo tena sijui. Ni swala la kumwomba Mungu.
Ndio tunarudi pale pale sasa. Ndio tunarudi pale pale. Hata yeye pia hajui. Kwa dada Nicole, dada nani?
Dada Nicole.
Irene. Irene Nicole ametueleza kwamba sababu ni mahusiano kuvunjika.
Yeah, sure.
Sasa hii huwa inatokeaga vipi kwamba kabla watu hawajazaa mara nyingi unakuta wanaelewana sana, wanapendana sana,
Sure.
Penzi linakuwa liko shata shata, lakini ghafla pengine kipindi kile ambacho ujauzito unakuwa ndio umeingia, ama baada ya mtu ile kujifungua, upepo unaenda tofauti.
Changamoto ndio zinaanzia
Kwa nini huwa inakuwa hivi? Sababu kubwa huwa inakuwa ni nini? Kwamba je, pengine ujio wa mtoto haukuwa umepangwa
au umekurupuka au inakuwaje?
Sasa hapo inakuwa ni inategemea na mtizamo wa kila mtu. Unajua mwanaume mpaka anazaa raha ya mtoto mwanaume awe amemtaka, si ndio? Mwanaume akiwa hajamtaka haijakuwa planned, hicho kitu imetokea tu ghafla. Hayo mambo lazima yatokee mara nyingi. Inakuwa ni kwa wachache sana mpaka unakuta mtu na mpenzi wake hawajapanga kupata mtoto, lakini wamemake nini, wapo kwenye mahusiano baada ya kuzaa. Inakuwaga sijui ni mwanaume sijui ana akili sana, I don't know, labda ni upendo, sijui niseme vipi. Lakini mara nyingi akiwa hajapanga, kwanza ukibeba mimba anakuona kama sijui unamfelisha na nini. Si unajua kuzaa mtoto ni
Anaona kama anafanyaje?
tuseme hicho kinakuwa kama unakuwa unamfelisha.
Felisha.
Yes, labda yeye ana mipango yake kuzaa mtoto, kulea mimba mpaka mtoto azaliwa. Mtoto akifikisha tu miaka miwili mitatu anatakiwa kwenda shule. Hizo ni gharama, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa mwanaume ambaye alikuwa kama hajapanga kupata mtoto anaona kama umefanyaje? So kwa akili yake kwa muda huo ataona kama umemfelisha, kumbe mmefelishana wote kwa pamoja. Yeye kajifelisha na wewe mmefelishana.
Lakini mimi naomba nikuulize swali hapa. Unajua time ambayo mnaanzisha mahusiano, sio? Maana yake mnakuwa mmekubaliana kabisa mpaka mnafikia time mna date. Mimi si kwamba kuna kuwepo na communication ambayo inaeleweka, si ndio? Swali langu ni kwamba kwa nini upate ujauzito alafu uone kama umefelishwa? Kwa nini mwanaume ampe mwanamke ujauzito alafu amuone kama karibu mipango yani? Kwa nini inakuwa hivyo?
Yaani iko hivi, tuongee tu ule kweli kiuswahili, uswahili watu wakiingia kwenye mahusiano hawanaga hizo mambo. Unajua tunaongea ule uhalisia sasa. In reality kija mkiingia kwenye mahusiano, sidhani kama watu waga wanaongea kwamba ikitokea kwamba mimba imetokea tunafanyaje na nini, waga waongei mara nyingi, si ndio? Nawauliza.
Ngoja tukuulize wewe, wewe upo kwenye mahusiano? Hicho kitu mshaki kudiscuss?
Sasa tunasemea, unajua wachache sana ndio waga tunaongelea hivyo vitu, na mara nyingi kwa nyinyi wanaume, ukiwa na mwanamke ukaongea naye kuhusu mahusiano, ukamwambia kuhusu nini mimba, ikitokea umebeba mimba na nini, huwezi kumwambia ukweli kwamba oh, mimi ukibeba mimba utakuwa umenifelisha na nini. Unahisi anaweza kukukataa, naongopa.
Kweli kweli.
Ya, kwa hiyo kivyovyote unaweza ukamdanganya tu ukamwambia bwana, utazaa, tutalea tu, haina shida. Lakini kimoyomoyo unajua kabisa huyu bwana akibeba mimba akanifelisha.
Sasa kwa nini nyewe msikae mkaplan kwamba bwana, sisi naomba tu date kwa muda fulani, ikitokea limetokea hili lazima tuondoke na, kwa sababu simeshakubaliana.
Sasa yani kwa hii Tanzania na kwa watu ambao tupo nao ni wachache sana, yani wachache, mimi nakwambia.
Hata kwa Tanzania
Watu ambao mimi labda ndo nimeingia nao mahusiano au watu watano, mmoja ndo atakuwa na hizo plan, anakwambia bwana, kwenye upande wa mimba inabidi tuweke plan, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, kwamba tutazaa labda baada ya kufunga ndoa au baada ya nini hivyo, yani kitu ambacho kinakuwa kiko plan. Lakini wengi wao wanakwambia tu ikitokea umebeba mimba hamna noma, fresh utazaa, ila ukimprank na mimba yako yo.
Oh, mbona ghafla?
Bora mapema hujanambia kwa nini?
Kwanza anakuuliza kwanza umebebaje mimba? Unajua ikisha kujenga swala la mimba mwanamke ndo anaonekana ni mzembe.
Kwani siku zako zijui au?
Unajua hivyo?
Hapo ndio hivyo.
Kumbe mimba anayo mwanaume anampa mwanamke, umeona?
Ako kumbe mimba nao mwanaume.
Eh, nyinyi hapo wote ni mna Eh.
Ndio tuna mimba. Alafu sisi tunawapa wanawake.
Mnatupa sisi tunakuwa wajawazito.
Sasa kwa nini usiikwepe? Ili sikuharibie.
Imekuwa isati hiyo.
By the way bana, unajua ni kitu ambacho kinachekesha lakini pia kina elimu kubwa sana ndani yake, sio? Nahamia kwa Kiulizo. Kiulizo yeye kasema anawatetea masingle mother. Hebu tupe reason kwa nini unawatetea masingle mother. Sio kwa ubaya, ila mimi namuuliza swali kutokana na alivyojibu mwa. Tupe sababu kwa nini unawatetea masingle mother.
Cha kwanza kabisa mimi kipaumbele changu ni wanawake. Iko cha kwanza kabisa. Kwa sababu bwana single mother, kwanza nimtoe single mother hapa nimuelezee mama kidogo.
Yeah, sure.
Unajua mama ni sisi wenye imani tunasema ni Mungu wa pili. Sawa.
Sure.
Kwa sababu mama kama anaweza kubeba mimba yako na akakuweka tumboni miezi 9 akakuzaa licha ya changamoto zote. Huyo ni mtu wa thamani sana au ni mtu special sana. So mimi nakuwa upande wa masingle mother, sasa narudi kwa masingle mother. Kwa sababu hii background ya mama hii. Sisi tunaelewa, lakini baba mara nyingi sisi ndio tunaotafuta.
Yeah, sure.
Lakini sisi hatunaga muda wa kukaa na watoto.
Kabisa.
Yeah. Ndio maana hata tukiangalia single mother, mimi natoka kwenye usingle father. Hawa masingle mother wanakuwa wengi kwa sababu ya sisi wanaume hatukei watoto. Sisi tunaweza tukakukimbia mwanamke na tusiwaze. Ya ushabeba mimba yangu, mimi nitaenda kutafuta maisha huko.
Okay.
Ndio tunarudi kwenye pointi yako kwamba tunaogopa majukumu.
Yeah, okay.
Lakini kama tungekuwa tuna uchungu sisi mafaza, nadhani hata masingle mother wasingekuwepo kabisa. Mke wangu vipi, mimba inaendeleaje? Bwana hivi na hivi na hivi. Sio lazima uwe na kikubwa, kidogo.
Sure.
Mwanamke analizika. Yaani mwanamke ni kiumbe dhaifu sana kwa mwanaume.
Kabisa.
So mi nadhani sababu ni sisi wenyewe. Tuwe karibu na watu zetu ambao ni masingle mother. Tuone kama masingle mother watakuwa wengi.
Okay, mi naomba nikuulize swali hapo. Umesema kwamba wanaume wengi tunakimbia majukumu.
So unataka kuniambia kwamba wanaume ndio tunasababisha ongezeko la single mothers, si ndio?
Ni jambo lisilopingika hilo.
Ah, kweli.
Oh bwana, kweli.
Unajua vipi?
Unajua kiulizo umejipanga kabisa.
Yaani kuwatetea kabisa.
Seti.
Yaani hapo tukiweka asilimia ni kwa 9.999% ni wanaume ndio wanasababisha kuwa mwanamke kuwa kwa single mothers.
Lakini unajua mimi naamini sio kuhudumia sio lazima utoe milioni, si ndio?
Yeah.
Shida, kitu kingine ambacho kinakuja kusababisha ongezeko la single mothers au masingle mothers kuwa wengi, mimi nafikiri ni issue ya kutokuwa, yani unabeba ujauzito wa mtu ambaye hayuko tayari kuhudumia, si ndio? Shida sio kuhudumia. Tunakubaliana tukubaliana? Tunakubaliana single mother.
Tukubaliane.
Kwa nini?
Yaani hapo mimi siwezi kukubaliana na wewe.
Sawa,
Kwa sababu wewe hivyo ulivyoiweka hiyo statement yako ni umesema kwamba kubeba mimba ya mtu ambaye hayupo tayari, si kosa unaliweka ni kwamba ni la mwanamke sasa, si ndio?
yani iko hivi, Usingle mother Sio kwa mwanamke. Kosa ni hivi, yani mnapodate inatakiwa kwanza mkae mpige. Unajua kwenye mahusiano mengi unajua yadumu kwa sababu gani? Watu wengi tuna date ila hatuna plan. Tunaelewa? Hivyo nataka kuniambia kwa mfano mimi tuanze kudate. Let's say mimi ni mchumba. Tuna mahusiano takriban miaka 3. Yaani kwenye miaka 3 lazima tuwe tuna plan, si ndio? Kwamba baby tuna date, lakini baada ya muda fulani lazima tuwe tumetengeneza kitu fulani. Ili siku likitokea hili kwa kuna kitu ambacho kitakuwa kinatuingizia hela, si ndio? So wengi tuna date hatuna plani, na ndio maana mahusiano mengi hayadumu.
Na kwa nini hamna plan? Hiyo inakuwa ni mwanaume hana malengo na wewe mwanamke.
No. No. Si, oh, no. Sikiliza.
Sikiliza. Mwanaume na mwanamke wanapoingia kwenye mahusiano, mwanamke mara nyingi huwa anamwangalia mwanaume as kiongozi. Kwenye swala la ndoa, tuseme kwenye swala la ndoa, ni nani anaamua ndoa kama sio mwanaume? Ni mwanamke ndo anaamua.
Ndoa inaamuliwa na utayari wa ndoa, sio mwanaume.
Mara nyingi mwanaume ndo huwaga anaamua. Mara nyingi mwanamke huwa anamsikiliza kwamba mwanaume ndo anaamua hapa sasa. Mimi siwezi kukulazimisha tiketi nioe.
Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali hapa. Kwa hiyo sasa hivi bwana wako ambaye una date naye akisema kwamba niko nataka nikoe kesho, utakubali?
Hujanielewa.
Ah, si umesema mwanaume ndo anaamua? Si ndio? Au mimi hamjasikia ndugu zangu?
Yeah.
Umesema mwanaume ndo anaamua.
Kuna mtu Muislamu hapa.
Acha na Uislamu.
Hapa nimekaa.
Nyinyi hapo Waislamu kwenye kuoa. Mwanaume si ndo anaamua tarehe ya kuoa?
Ah, sasa si baada ya kukubaliana na mwanamke.
Yaani huyu hajanielewa. Huyu kanipeleka kwa
Mimi nimemuuliza kutokana na point yako, ndio maana nikakuuliza. Umesema kwamba mwanaume ndo anaamua kufanyaje? Kuoa. Swala la kuoa lazima mshirikishane wote.
Wote wawili.
Si unaelewa?
Sasa mimi point yangu haikuwa ni ndoa. Point yangu ilikuwa ni kwamba kwenye hiyo mipango kupanga sijui biashara, sijui nini na nini na nini. Hizo plani mara nyingi huwaga anazileta mwanaume. Mwanamke hawezi tu kuleta kitu. Mwanamke anaweza kawa anakushirikisha mambo yake, lakini kama mwanaume hayupo tayari, wewe haupo kwenye future yake.
Sasa hapo that's why mimi namtetea huyu ile point ya muda. Sisi wanaume hatutengi muda kwa ajili yao.
Ah, mimi ukiniambia hivyo nakubishia kaka.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa wanatufuata sisi, si ndio viongozi unajua. Sisi kama muda wetu tumetenga, tushafanya romantiki, tushafanya baadhi ya mambo. Sasa mama mtu una plani gani? Kama wengine wanaweza kupanga muda wa kumtafutia demu biashara, kumuuliza biashara, sidhani utashindwa kumuuliza maisha yenu. Mwanamke hawezi akakuuliza wewe eti maisha una mpango gani na maisha yangu? Hawezi.
Kweli kabisa.
Anakusikiliza wewe unapokuja.
Kaka, mademu sasa hivi wanauliza.
Jamani, kuna hii
Sio wote. Wewe, yani, hebu naomba mimi niongee. Mara nyingi tunapoingia kwenye mahusiano, mwanamke akideti na mwanaume eti mkiwa kwenye mahusiano, mwanamke mara nyingi huwa anamshirikisha mwanaume wake mambo yake.
Lakini sio wote niko.
Ila sisi mara nyingi huwa tunaamini huyu mwanaume kama ana future na mimi, lazima awe ananishirikisha mipango yake ya maisha, sijui biashara, anavyokuwa anaingiza hela, leo kapata changamoto gani, huyo ndo naamini huyu ananiona kwenye future zake, si ndio? Kwa kama ni mipango ya kutafuta hela kama nini, kama mwanaume hajasema wala hajaongelea hilo swala au hajaniuliza kwamba mimi nimpe mipango fulani tuiweke mezani, hiyo inamaanisha huyo mwanaume hana malengo na mimi.
Naomba nikujibu Naomba nikujibu kitu kimoja. Unajua mimi naamini wajibu wa kupanga malengo sio mwanaume peke yake. Kwani wewe Niko huwezi kumwambia baby, Sisi tuna date kwa muda, sisi tuna miezi 3, si ndio? Lakini si kuona umeplan kitu chochote kuhusu mimi. Ko tunafanyaje?
Ngoja
Sio ni wajibu wako kumuuliza.
Tushauliza, ngoja ngoja. Yaani mpaka nakwambia penye ishawahi kutokea hiyo issue. Ushauliza, lakini mtu anakuwa hayupo hapo, yani kwenye ushirikiano yeye hayupo. It means kwenye malengo yake au yani kwenye maono yake wewe haupo.
Hakuwazi.
Umeelewa?
Okay.
So au ambao wanafikaga mpaka miaka 3 wanabeba na mimba, wanakuwa tu ni visoda, akili zao zinakuwa ni mbovu. Wewe ukishamuona mwanaume hata kwenye mipango yake haupo, akushirikisha hata mambo yake kwamba bwana, leo mimi nimeingiza kiasi kadhaa, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, tufanye moja mbili tatu. Unaenda unambebea mimba, we ni kisoda.
Ah, jamani tumemsikiza dada Nicole hapa. Hii ni story time jamani, tunaendelea kula mastori lakini tunamjadili kwa nini single mothers wanakuwa wengi. Jamani, kuna hii kubwa mimi naiona ndo imechangia kwa kiasi kikubwa sana ma single mothers Wengi.
kwa wengi. Ipi? Hebu tupe.
Upigaji wanawake wamechukulia mimba kama kitega uchumi, Yaani mimba ni biashara.
Biashara.
Upigaji jamani, hii ndugu yangu shike masela wanaiogopa sana. Imefika hatua sisi wanaume sasa ukisikia mwanamke amebeba mimba sema mama yangu, Matatizo yamekuja.
Matatizo yamekuja.
Hebu
Na siku hizi wana hii moja kwamba inawezekana pia asiwe na hiyo mimba,
Ila akakuprank.
Akikuona wewe ni mbaili anatumia hiyo afu ujifanya unahudumia, na kipindi unahudumia anajifanya uko mkoani ili unamtumia. Baada ya miezi 6, baada ya miezi 6 akwambia naumwa tumbo, naumwa tumbo, imeharibika, anarudi da.
Ila dada zetu
Sasa hii masela wanaiogopa sana, upigaji.
Hiyo inakuwaga labda ndo kama hivyo mwanaume akiwa mbahili.
Kumbe ndo system wewe.
Of course wote tunadanganya. Kama mwanaume ni mbahili sasa hiyo inakuwaga mwanaume ambaye hatoi.
Kwa hiyo wewe kufanya hicho kitu.
Sasa jamani, mimi kuna juzi nimekutana na hii moja hii.
Mpiga kitu
Mimi nimeogopa. Kuna dada alinitafuta. Zompa, mimi na changamoto, naonaga unadili na masuala ya mahusiano. Changamoto yako imekaaje? Ndio maana utafuta ndugu yangu sema ah, kuna mada tuizungumzie.
Yeah, okay.
Huyu dada akaniambia hivi, bwana, mimi nilikuwa na date na mshikaji.
Sure.
Mshikaji nilimdanganya mimi nina mimba yake. Alikuwa anaihudumia, lakini sikuweza kuonana naye kwa sababu alikuwa mbali. Umeona? Ikafika stage nikamdanganya nimejifungua na gharama mshikaji amegharamikia.
Hao ndio wana
Na mpaka picha za mtoto nikawa namtumia, lakini sio wangu. Bidada ananielezea hapo. Eh, sasa siku zimeenda, mwamba anajua ana mtoto kwa sasa hivi kama ana mwaka mmoja hivi. Mwamba anajua ana mtoto, lakini zote zile zilikuwa ni game. Mwamba sasa hivi amerudi da, amemcheki demu kabwana, mimi niko na sister yangu na tuje tumuone mtoto.
Kwa mshikaji anataka muone mtoto.
Eh, anataka muone mtoto. Amekuja na dada yake, maanake dada mtu anataka kamuone wifi yake na akamuone huyo mtoto.
Eh, bana.
Na yule dada, hiyo ni game tu alikuwa ameitengeneza. Alikuwa ananiomba mimi ushauri, Zompa nishauri nifanyeje? Nimwambie mtoto amekufa, ngaambia wana wanaanza kulia na kwao wataweka msiba.